يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. ويقول سبحانه وتعالى: واستغفروا الله إن الله كان غفورا رحيما. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala akiwaamrisha waja wake kukithirisha kuleta istighfar, kwani kwenye kuleta istighfar kuna fawaid za kidunia na za kiakhira ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka. Ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kulazimiana na istighfar, basi kuna faida nyingi ambazo huzipata kwenye dunia yake na kwenye akhira yake na baada ya kuingizwa kwenye kaburi. Ibadallah, katika fawaid za kiukhrawiyya, fawaid za akhira ni pale mtu akileta istighfar na akiwa ni mwingi wa kuleta istighfar, pale atakapopewa kitabu chake siku ya kiyama kitamfurahisha siku hiyo. عن الزبير بن العوام رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن تسره صحيفته يوم القيامة فليكثر الاستغفار. رواه أحمد بسند حسن إن شاء الله. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yule ambaye yupenda siku ya kiyama akipewa sahifa zake na kitabu chake kiwe kitamfurahisha, basi akithirishe kuleta istighfar, kwani yule atakayekuja siku ya kiyama akakithirisha kuleta istighfar, basi atakuwa ni wale wenye furaha siku hiyo. Ibadallah, bal kukithirisha kuleta istighfar ni sababu ya mtu kuepushwa na moto wa jahannam. Mtu akikithirisha kuleta istighfar, basi hii ni sababu ya kinga ya kuwekwa mbali na moto wa jahannam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر النساء، يا معشر النساء، تصدقن وأكثرن الاستغفار، فإني رأيت أكثركن من أهل النار.
Rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwalekea wanawake na kuambia, ya ma'shara an-nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka, wa akthirna al-istighfar, na mukithirishe kuleta istighfar. Kwa nini? Fa inni ra'aytu aktharakunna min ahli an-nar, kwani mimi nimeona wingi wenu nyinyi wanawake ni katika watu wa motoni. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaamrisha wanawake kukithirisha kuleta istighfar kwa sababu ni kinga yao na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mtu akikithirisha istighfar huwekwa mbali na moto, bal hata pale anapoingia kwenye kaburi lake hakuna kitakachomnufaisha zaidi ya istighfar, hasa ikiwa mwanawe atakuwa yakithirisha kumwombea istighfar mzazi wake. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza kwenye kuepushwa mtu na adhabu ama kurufaishwa daraja, na kesho siku ya kiyama apandishwe daraja kwenye janna. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam يرفع الله الدرجة للعبد المؤمن يوم القيامة فيقول أنى لي هذا، أنى لي هذا، فيقال لاستغفار ولدك لك. رواه أبو داود. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mja atakuja siku ya kiyama kwa istighfar zake na za mwanawe, ataepushwa na moto na ataingizwa peponi, bali atarufaishwa darajat kwenye pepo. Atauliza, anna li hadha, imekuwaje yote haya? Amali zangu hazitoshi kunifikisha kwenye pepo hii. Fayuqal, ataambiwa bistighfari waladika lak, kwa kule mwanao alikuwa akikuombea msamaha, akikithirisha istighfari kwa ajili yako, ndio hii daraja Allah subhanahu wa ta'ala amekupandisha. Ibadallah, kuonesha istighfar, mtu akikithirisha huepushwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali hurufaishwa darajat kwenye janna. Ndio maana ikawa jambo linalomnufaisha zaidi maiti pale anapokufa ni watu kumwombea istighfar. Jambo ambalo lamnufaisha maiti zaidi anapokufa ni pale watu wanapomwombea istighfar. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiamrisha watu waletee istighfari maiti zao. An Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت يقول استغفروا لأخيكم وسلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. استغفروا لأخيكم, muombeeni msamaha ndugu yenu. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kila akimaliza kuzika huambia watu muombeeni msamaha ndugu yenu. Kwa nini? Istighfar paka kwenye kaburi zamnufaisha mwanadamu watu wanapomwombea msamaha maiti yule. Ibadallah, istighfar humuokoa mtu katika haya mambo ya akhira, katika adhabu za kaburi na adhabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Hurairah asema radiyallahu ta'ala anhu, نعى رسول الله صلى الله عليه وسلم النجاشي صاحب الحبشة فقال استغفروا لأخيكم. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotangaza kifo cha Najashi Ashama malik wa Habasha, akawaambia masahaba istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kila anapokufa mtu huambia watu istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha. Hili ndio jambo linalomnufaisha maiti kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na pale anapokuwa kwenye kaburi lake. Ibadallah, bal mtu akikithirisha kuleta istighfar kwake ama kuombea maiti zake ni sababu ya watu kupata rahma na ruhuma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala akielezea Saleh akiwaambia watu wake, ya qaum, ya qaum lima tastajiluna bisayyi'ati qabla alhasana, lima tastajiluna bisayyi'ati qabla alhasana, mbona muna haraka ya adhabu kabla ya kufanya mema? Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun, lau basi mungefanya istighfar ili mupate rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Istighfar ni sababu ya kupata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wataka huruma na ruhuma za Allah subhanahu wa ta'ala, kithirisha kuleta istighfar. Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، katika faida za istighfar hapa hapa duniani ni Allah subhanahu wa ta'ala kumfungulia mtu kwenye riziki yake. Ya Abdullah, ikiwa una matatizo ya kiriziki, kithirisha kuleta istighfar. Ikiwa waona maisha yako ni mazito, kithirisha kuleta istighfar, kwani istighfar ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumfanya mtu kuishi maisha mazuri hapa duniani na kumfungulia katika riziki zake. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Qala al-ulama, yumatti'kum mata'an hasanan ay yumatti'kum bil manafi'i min si'ati ar-rizqi wa raghadi al-'aysh. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa anistaghfiru rabbakum, leteni istighfar kwa Mola wenu, muombeni istighfar. Thumma tubu ilayhi, kisha mulete tauba kwa madhambi yenu. Wa thumma tubu ilayhi, faida yake yumatti'ukum mata'an hasana. Maulama wasema atawafungulia kwenye riziki, mutaishi maisha mazuri, mtafunguliwa kwenye riziki. Yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma, paka pale mauti atakapokufikia. Ya Abdullah, siri ya kufunguliwa na siri ya kuishi vizuri ni kukithirisha kuleta istighfar, ukajiepusha na maasiya na ukakithirisha kuleta istighfar. Hii ni faida inayopatikana kwenye istighfar hapa hapa ulimwenguni. Ibadallah, katika fawaid za istighfar hapa hapa ulimwenguni ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kututeremshia mvua ya rahma, ni sababu ya ukame kuisha, dhiki kuisha kwa kuteremshiwa mvua na Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى حاكيا عن قول نوح: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Nuh awaambia watu wake, istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, Mola wenu mlezi, innahu kana ghaffara, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Faida yake yursili samaa alaykum midrara, Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshia mvua isiyokatika, mvua ya kheri, mvua ya baraka, na ukame utaisha kwa kukithirisha kuleta istighfar. Ibadallah, katika fawaid za istighfar ni kupata watoto. Ikiwa una shida ya watoto, kithirisha istighfar. Ikiwa una shida ya mali, kithirisha istighfar. Ndiyo sababu ya kukuotoa wewe kwenye matatizo yoyote ambayo waona ni matatizo, al-istighfar. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin, wayumdidkum biamwalin wa banin. Allah subhanahu wa ta'ala atawakithirishieni mali na watoto. Istighfar ni sababu ya kupata mali nyingi na ni sababu ya kupata watoto wengi. Ya ibadallah, istighfar hizi ni faida za istighfar hapa kwenye ulimwengu. وذكر القرطبي رحمه الله تعالى في تفسيره أن رجلا جاء إلى الحسن البصري يشكو إليه الجذوبة فقال له: ألزم الاستغفار. وجاء الآخر يشكو إليه قلة الأولاد فقال له: ألزم الاستغفار. وجاء الآخر يشكو الفاق والفقر فقال له: ألزم الاستغفار. فسألناه عن ذلك، إنما هو قول الله تعالى: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. عباد الله, alikuja mtu kwa Hasan al-Basri akawa yashtakia ukame, kwetu kuna dhiki, janga la njaa. Akamwambia alzimi al-istighfar, kithirisha kuleta istighfar. Akaja mwingine amuomba amuombe dua apate mtoto, yalalamika shida watoto, amwambia kithirisha istighfar. Akaja mwingine, mimi ni fukara sina kitu, akamwambia kithirisha istighfar. Wakamuuliza, mbona wote wakithirisha istighfar na maswali yao ni tofauti? Akawasomea aya Allah, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Kuna ukame, istighfar, yursilis samaa alaykum midrara. Una shida ya watoto na mali, wayumdidkum biamwalin wa banin ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Ama hamuna yaqini na maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala? Ama hamuamini? Ma lakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Hebu angalia alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi urudi kwake kisha ukate tamaa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqultu astaghfiru rabbakum, wallahi ni madhambi, ni madhambi ndio hizi shida. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Janga la njaa litaisha, shirki zimeenea, maasiya, madhambi, watu hutangaza maasiya na uzinifu. Vipi mupate riziki kwa usahali? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. La si hivyo watu wataendelea kulalamika wala hawataishiwa na mashida. Hii ndio sababu pekee ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kukithirisha istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum. Tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma yake, innahu kana ghaffara, yani daim kana ghaffara, daima Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe tena mwingi wa kusamehe. Mkifanya istighfar ni faida kwa maisha yenu ya akhira na faida kwa maisha yenu ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala, bal ikiwa kutapatikana katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wakakithirisha kuleta istighfar, basi ni sababu ya watu kutoangamizwa. Ibadallah, hatari ikiwa tutaacha kukithirisha istighfar, tutaacha istighfar, si ajabu ya kijamaa angamivu zaidi, kwani jambo linaloweza kutuokoa na kuangamizwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ni kukithirisha kuleta istighfar. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wama kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
Qala Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, amanan kana ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, فرفع أحدهما وبقي الآخر، ثم تلا قول الله تعالى: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu asema, amani mbili, umma huu ulikuwa umepewa amani mbili wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawezi kuadhibiwa madamu haya mambo mawili yapatikana, lakini moja limeshaondoka, limebakia moja peke yake. Moja peke yake ndio linalotunusuru na kuadhibiwa. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuadhibu huu umma wakati wewe upo kati yao. Ikawa mtume ndio sababu ya kukinga umma na kuadhibiwa, lakini mtume sallallahu alayhi wasallam ashaondoka, kipi kitakachoweza kuhifadhi tena umma na kuadhibiwa? Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuadhibu umma ikiwa watakuwa wataendelea kuleta istighfar. Ikiwa watu wataleta istighfar, basi ni sababu ya kuepushwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama watu waona janga la njani, adhabu bado, ikiwa wataacha kuleta istighfar ya ibadallah, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu pekee ya kutuokoa na kila dhiki, ndiyo sababu pekee ya kutuokoa na kila shida, istighfar na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani haya yanayotupata ni katika machache ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatiliza, machache. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wama asabakum min musiba, hakuna msiba unaowapata yoyote inawapata katika majanga na misiba, fabima kasabat aydikum, basi mumesababisha kwa mikono yenu, ni chumo za mikono yenu, maasi. Tena hayo aliyopata Allah subhanahu wa ta'ala hutuambia wayafu an kathir, kuna mingi ameyasamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Hani katika machache, mingi ameyasamehe. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا، لو الله سبحانه وتعالى angekuwa yutuchukulia na kutupatiliza kwa yale tunayoyafanya, ma taraka ala dhahriha min dabba, kusingebaki yoyote kwenye ardhi hii. Lau Allah kwa madhambi tunayoyafanya angekuwa yatupatiliza, ma taraka ala dhahriha min dabba, kusingebaki yoyote kwenye ardhi hii. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini yuwachelewesha mpaka kwenye ile ajali aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wama asabakum min musiba, hakuna msiba unaotupata isipokuwa Allah tuambia fabima kasabat aydikum, basi mumesababisha kwa chumo za mikono yenu. Pamoja na hayo, wayafu an kathir, mingi Allah subhanahu wa ta'ala ameyasamehe. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. عباد الله, una dhiki, una stress za kimaisha, kithirisha kuleta istighfar. Sijui una depression, kithirisha istighfar, ndio dawa ya pekee ya ugonjwa huo. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utapata utulivu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, huamini kwa dhikri ya Allah nyoyo hupata utulivu. Kithirisha istighfar, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala.
يقول صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق فرجا. من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. والحديث والأظهر أنه ضعيف، لكن صححه بعض العلماء. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, au yapokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man lazima al-istighfar, yule atakayelazimiana na istighfar, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Allah kwenye kila dhiki basi atamtolea njia. Una dhiki, kithirisha istighfar, kuwa na yaqini, amini alichokuambia Allah subhanahu wa ta'ala na alichokueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja. Kila humumu, stress ulizonazo kwenye moyo, mafundo yaliyokuja kwenye moyo, huna raha, kithirisha istighfar. Hii ndiyo dawa ya pekee. Wachana kwenda kuzuru sijui madaktari gani wakakuambia sijui madawa gani, haziondoki kama hurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Istighfar ndio yenye kuleta utulivu kwenye nyoyo, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mmetajiwa dawa, lakini watu huenda kutafuta dawa nyingine ambazo hakuzitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Kwa kumtaja Allah ndio nyoyo hupata utulivu. Stress zako mregeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio aliyokuumba, yeye ndio aliyoumba moyo wako. Mweke Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mambo yako, mkithirishe kumtaja. Awe Allah ndio wa kwanza kwenye mdomo wako kuliko yoyote, utaondokewa na kila shida zako. Ibadallah, istighfar ina faida hapa ulimwenguni na ina faida kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, paka kwenye kaburi pale utakapoingizwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.